Hiyo dawa hupaswi kumpa wewe Baba Karobo. Anayestahili kumpa hiyo dawa Baba Karobo ni yule aliyemnywesha Kateso, ambaye ni Pasa na Tini Black. Inabidi watafutwe hao watu wawili waje kumnywesha hiyo dawa. Hapo ndipo Baba Karobo atakapoweza kusimama tena. Tumeelewana?
Kweli binadamu nimeamini kweli hawana jema, eti kisa mali wamenifanyia husuda nikawa kilema na mke wangu baada maisha magumu wakaamua kwenda, nateseka na mwanangu, ila ipo siku ihali itakuwa vyema. Unahangaika mwenyewe na muda mwingine na kunea huruma.
Baba Karobo, ulishawahi kusikia ule msemo unaosema hivi, aliyekuloga kafa?
Baba Karobo, kuna machizi wengi sana mtaani na imeshindikana wao kupona, na hii ni kwa sababu watu ambao waliwaloga wao walikufa. Na huo msemo ambao wanasema mkuu hapa wa kwamba aliyekuloga kafa upo na unaishi. Endapo itatokea mtu amekuloga na kwa bahati mbaya akafariki, ni ngumu sana mtu yoyote kutibu ugonjwa huu.
Oh, naumia, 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 sikitiko kubwa lanipata, oh mimi oh. Sikitiko kubwa lanipata, oh mimi oh.
Ni kweli swala lililotokea kwako umelogwa, na kwa sababu aliyekuloga hajafa, ni swala la kuwatafuta watu hao wawili ili waweze kukunywesha hiyo dawa na upone.
Kweli binadamu nimeamini kweli hawana jema, eti kisa mali wamenifanyia husuda nikawa kilema na mke wangu baada maisha magumu wakaamua kwenda, nateseka na mwanangu, ila ipo siku ihali itakuwa vyema.
Kama watu hawataki kuzungumza na mimi, na walidiriki kuninywesha dawa ambayo ilisababisha haya matatizo yangu, na lengo lao ni moja tu, mimi kumchinja mama yangu. Na mimi sitaki kumchinja mama yangu, sitaki. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Lakini sawa, niwashukuru kwa kunifariji. Nitajaribu kumtuma mwanangu ajaribu kwenda kuwaita, pengine wanaweza wakanielewa.
Baba Karobo, kuwa na imani, hao watu watapatikana na watakunywesha dawa.
Baba Karobo, acha sisi tuondoke kwenye majukumu mengine, lakini tutaendelea kushirikiana mpaka pale tutakapowapata watu wao, na imani utapona tu, usiwe na wasiwasi.
Binti yangu, binti yangu, binti yangu, binti yangu.
Acha tuondoke.
Nitapambana baba mpaka nihakikishe umepona, na wala usiwaze kuhusu mama, nipo na wewe atabariki Mola. Na wala usiwe na shaka baba, niamini naweza fanya mazito, iwe kwenye shida na raha, utakuwa na mimi, haya yote mapito. Kinachoniumiza kichwa, sijui ni lini utapona. Kamwe siwezi kukuambia navyojihisi, roho itakuchoma. Kinachoniumiza kichwa, sijui ni lini utapona baba. Kamwe siwezi kukuambia navyojihisi, roho itakuchoma. Ila nakupenda baba, baba yangu.
Mpenzi wangu mdoli.
Oh, oh, oh. Yeah.
Umenihitaji?
Nimesema mpenzi wangu mdoli. Mdoli. Wewe mwanamke mzuri sana. Yaani tangu nizaliwe, wewe ndio mwanamke pekee ambaye unanifanya nifurahi wakati wote. Inabidi ujue kwamba wewe ndio furaha yangu.
Soda, wewe ndo umefanya yote haya?
Usijali mdoli, nimefanya haya kudhihirisha kwamba mimi sio muongo kwako. Nilikuahidi kwamba Ukishamaliza kufanya kazi yangu utarudiana na kamu wako. Sasa umejionea mwenyewe. Sasa umefurahi eh?
Ndiyo, nimefurahi. Asante sana Kisoda.
Sawa. Basi naomba mimi niondoke, maana nina kazi kubwa ya kuwatafuta watu ambao wamemfanyia ubaya Baba Karobo. Wao ndo wanapaswa kumnywesha ile dawa tuliyoitoa msituni ili Baba Karobo arudi katika uhai wake wa miguu. Nilikuja kutimiza jambo lako tu kisha niondoke.
Kisoda, nashukuru sana mdogo wangu. Sina cha kukulipa, lakini asante kwa muda wako. Unaweza ukaenda tu.
Sawa, mimi naondoka. Siku njema.
Hivi ni kweli hii dawa inaweza kumtibia Baba Karobo? Na wameipata vipi? Maana ule msitu sio rahisi mtu kuingia. Lakini ukiangalia hii dawa rangi yake inafanana kabisa na ule mti wa msakula. Itakuwa hii dawa ni kweli. Ngoja nikamuulize Baba Karobo, wamewezaje? Okay. Baba Karobo mume wangu, hii dawa vipi na imekuwaje? Na mbona nikiangalia inafanana na ule mti? Na umewezaje kuipata? Na inavyosemekana kwamba anatakiwa kukupa wewe ni kati ya wale mmoja ambao walikufanyia mpaka ukawa hivi.
Mama Karobo, iko hivi, kipindi chote ambacho ulikuwa unanidharau, kuna watu wenye moyo safi walikuwa wananipambania. Walitafuta wadada 10 wenye mioyo safi. Hao ndio walioenda katika msitu huo na kuileta dawa hii. Imani yangu inanituma hii dawa ni sahihi, natakiwa ninywe. Na kama huyo mzee alivyozungumza, hii dawa inatakiwa waninyweshe wale walionifanyia haya matatizo, na ambaye ni Tini na Pasal. Hao watu kwa vyovyote vile wanatakiwa wapatikane. Kama itakupendeza na uko tayari kunisaidia mke wangu, naomba uende kule ofisini uwaite hao watu wawili nije nizungumze nao. Basi wanipe tu dawa ninywe, alafu waendelee na maisha yao, mimi niendelee na maisha yangu. Kikubwa tu ninywe hii dawa ili niweze kupona. Nitapambana kwa vyovyote vile Nitapata hata kazi nyingine kwa ajili ya kuongoza familia yangu. Na kuomba unisaidie kwa hilo mke wangu. Nenda kanitie hao watu wawili.
Tini na Pascal walitoroka baada ya kufungiwa kwa muda mrefu sana. Walitorokea Marekani. Sasa pengine labda ngoja niende pale ofisini nikaangalie mmoja aliyosalia yoyote, nimlete hapa ili aje kunywesha hii dawa.
Ina maana pale ofisini hawapo tena. Basi naomba unitie mfanyakazi yoyote aliyopo pale ofisini. Yeyote yule nizungumze naye. Kwa nini walitoroka? Basi naomba ukanitie. Kahifadhi hiyo dawa ndani. Kahifadhi.
Kwa nini kila akiwa na wasiwasi anamwita rafiki yake Kisuzio? Hapa sio bure, kutakuwa na jambo. Ngoja nitajua cha kufanya.
Lufa aliniambia kuwa umepatikana, na kipindi ulivyopotea alikuwa anakuja kwangu kukutafuta. Pole sana changamoto za huo msitu. Hatimaye umerudi Nasira.
Asante sana Fasheni.
Okay. Shika hii. Hii ni kama hongera ya kwenda kutafuta dawa Baba Karobo msituni. Najua kuyaacha maisha ya zamani sio lele mama kabisa, ila ninachojivunia naona umerudi na umeendelea kupambania maisha yako. Kwa hiyo ni jambo jema sana.
Asante sana Fasheni kwa maneno yako yanayotia moyo, maana hata huyo Rufa hajawahi kuniambia maneno kama haya.
Sio maneno ya kutia moyo Nasira, ni maneno ya heshima na busara kwa mwanamke ambaye anajitambua kama wewe.
Kwa hiyo mwanangu Fasheni, haya ndo unayafanya, si ndio? Nikikuta snitch takuwa nakosea, kwa sababu hii ni roho ngumu zaidi ya paka.
Lufa, una maana gani kusema maneno kama haya?
Wewe nilikwambia nini kuhusu Nasra? Si nilikwambia ni mwanamke wangu? Nampenda, tunapendana na tunaishi naye. Afu leo nakuona unampa 10,000. Au sio? Afu unamwambia kwamba unajivunia yeye. Kwani kitu gani hujui kuhusu Nasra mwanangu? Hujui kama mimi nampenda? Sijakuweka wazi juzi tu hapa. Tena kiroho safi nikaomba paka ushauri wako. Nikakuona mtu wa maana. Kumbe snitch kama masnitch wengine, au sio?
Lufa, tafadhali, sivyo hivyo unavyofikiria.
Hebu kausha wewe. Wewe usimama kunidhalilisha kwa kunicheat na rafiki yangu, sio?
Lufa, mimi sidhani kama kuna haja ya kuendelea kugombana mimi na wewe. Wewe ni rafiki yangu. Na nilikwambia fika mimi nipo upande wako. Nasra sio kahaba tena. Anahitaji heshima, na sisi tunavyotuona hapa sio wapenzi. Tunaheshimiana sana.
Heshima, au sio? Heshima mpaka unampatia shilingi 10,000. Eh? Mwanamke wa mtu. Pesa ambayo utakiwa mpe mkeo, unampatia yeye, sio? Alafu wewe umesahau kama mwanamke nyumbani? Au ndo Nasra anakurudisha kwenye game tena, si ndio mwanetu? Fresh.
Kwa hiyo 10,000 ndo nakupa wasiwasi, si ndio? Lufa, kama kweli unanijua, mimi siwezi nikakusaliti kwa Nasra. Naona heshima uliokuwa nayo kwangu sasa inashuka.
Wala usijali mwanangu. Hii inaitwa michezo. Na mimi nimeshajua mchezo kwa sasa unavyoendelea. Sasa basi, acha niumie kwa sasa hivi, lakini kisasi changu kitacheka baadaye. Sasa ngoja nikuoneshe nini maana ya jino kwa jino.
Vipi? Mbona sura yako imebadilika? Naanza kutia huzuni.
Fasheni, nimeharibu kila kitu.
Nasra, haujaharibu kitu chochote. Unajua nafsi ya mtu ikiingia giza, hakuna mwanga wa jua ambao unaweza kuangaza tena.
Kaka, kwa hiyo hiyo dawa bila hao watu huwezi ukanywa na ukapona?
Ndiyo, maana hiyo dawa ni ya asili ambayo ilipatikana katika huo msitu wa kale, na walijitolea wadada 10 wenye mioyo safi wakaenda kuichukua katika huo msitu unaotisha.
Ndipo ikapatikana. Na kwa kuwa hiyo dawa ni ya asili, hata masharti yake ni lazima yashangaze. Ikitokea labda nimekunywa mwenyewe au mtu yeyote ambaye hakuhusika na ugonjwa wangu huu, naweza nisipone. Hayo mambo yanapelekwa hivyo.
Kaka, mimi na wasiwasi na wifi. Atakuwa anahusika pakubwa sana.
Kivipi?
Kwa maana anakudharau sana, hakuheshimu na anakuona pia kama takataka. Na wakati ulipokuwa mzima alikuwa anakuoneshea mapenzi ya dhati kabisa. Kwa nini ulivyokuwa mlemavu tu hakuheshimu tena? Haoni thamani yako ndani ya nyumba. Na sio kukuheshimu tu, yani anakuchukulia kama mtu sio na muhimu katika maisha yake. Kaka, yeye ndo atakuwa muhusika wa hili swala, na yeye ndo atakuwa amekuloga. Naamini hivyo mimi. Kwa hiyo basi yeye akunyweshe hiyo dawa. Kama hujasimama basi yeye hahusiki, lakini utakaposimama ndio utakapoamini maneno yangu.
Kweli binadamu nimeamini kweli hawana jema, eti kisamali wamenifanyia husuda nikawa kilema, na mke wangu baada maisha magumu akaamua kwenda, nateseka na mwanangu, ila ipo siku hali itakuwa vyema. Unahangaika mwenyewe na muda mwingine nakuonea huruma, natamani nikusaidie ila siwezi, nashindwa hata kunyanyuka. Tegemezi langu ni wewe, ila muda mwingine roho yangu inasita. Naona kwa kuwa ni mtoto wa kike, mzigo mzito sidhani katafika. Mwanangu vumilia, Mungu atatupa tena. Kama kusoma utasoma tena. Mwanangu vumilia, Mungu atatupa tena. Umasikini utaisha mapema tu, usichoke mwanangu. Binti yangu, binti yangu, binti yangu, binti yangu, Tapambana baba mpaka nihakikishe umepona, na wala usiwaze kuhusu mama, nipo na wewe atabariki Mola. Na wala usiwe na shaka baba, niamini naweza fanya mazito, iwe kwenye shida na raha, utakuwa na mimi, haya yote mapito. Kinachoniumiza kichwa, sijui ni lini utapona. Kamwe siwezi kukuambia navyojihisi, roho itakuchoma. Kinachoniumiza kichwa, sijui ni lini utapona baba. Kamwe siwezi kukuambia navyojihisi, roho itakuchoma. Ila nakupenda baba, baba yangu,